Habari za wakati, ndugu zangu. Mwenzenu nimepata muda wa kutafakari kwa yale ambayo yametusibu kutoka tarehe 29 Oktoba mpaka tulipofikia leo. Kutoka zile siku za lockdown, misiba tulioomboleza, wapendwa wetu tuliowapoteza, mali zilizoharibiwa na kuibiwa, miundombinu iliyoharibiwa, sakata la ubaguzi wa vyama vya kisiasa, ubaguzi wa Utanganyika na Uzanzibari, ubaguzi wa Ukristo na Uislamu, vyote vimetujia kwa wakati mmoja. Tupo ambao tulichagua kutoa elimu ili tupate kuelewa kwa pamoja kama taifa kwamba kilichotokea kilikuwa ni vita dhidi ya taifa zima. Watu walioanzisha haya maandamano ambao kimsingi ni ndugu zetu ambao tuliishi nao hapa Tanzania, kwa sababu wanazozijua wao na mapenzi yake Mwenyezi Mungu hawapo tena hapa Tanzania, ndio ambao wamechochea kwa kiasi kikubwa sana kilichotupata kama taifa. Tumeshatambua kuwa taifa letu linapigwa vita. Hivyo vingine vyote vilikuwa kama visingizio na vianzio, na ndio maana tunaona hakuna kelele iliyotulia licha ya Wizara ya Vijana kuundwa, licha ya tume ya uchunguzi kutengenezwa. Kaka zetu, dada zetu na wote wenye rika kama langu, naomba niwaulize, nyinyi hamjachoka? Kila siku tukiamka, hawa wanaharakati wana habari nyingine mbaya ya kutuambia kuhusu taifa letu. Je, ni kweli ndani ya hii Tanzania hakuna jema linaloendelea? Hakuna jema lolote ambalo limefanyika? Je, ni kweli kutoka kukua kwetu mpaka sasa nchi yetu iko vile vile? Mbona tunanyamaza? Hakuna hata siku ambayo wanaamka wakasema leo Tanzania ina jema hili, au Tanzania kabla ya maandamano yale ilikuwa na jema lile. Wao ni uchochezi tu, wao ni kushambulia, na tunawaacha waongee. Ni kweli hatuna la kusema juu ya taifa letu? Na kwa wale ambao wanaona bado wana kiu ya kuandamana, guys, tumechoka. Tumechoka kuamka na hofu ya kwamba kesho kutakuwa na vurugu zingine. Tumechoka kuamka na hofu ya kwamba tunatakiwa tupate fedha ya kulimbikiza vyakula ndani. Tumechoka kuamka na hofu ya kuwaza tunatakiwa tufungue biashara au tusizifungue. Tumechoka. Nyinyi wenzetu hamchoki? Tumechoka kuwa na maumivu, nyinyi hamchoki? Tupaze sauti yetu. Hii ni vita dhidi ya taifa letu, na safari hii haijapiganiwa tena kwenye ardhi, ni mtandaoni. Naomba niwakumbushe ndugu zangu kuwa wakati babu zetu waliwauza ndugu zao kama watumwa, hawakuwahi kutarajia kwamba wale wateja walionunua ndugu zao watarudi kama wakoloni na kuwatawala hadi wao waliowauza wenzao. Pengine leo kuna ambaye ananyamaza akifikiria shambulio hili tunalolipata dhidi ya taifa la Tanzania litawaathiri watu fulani tu. Na kukumbusha, wanaoishambulia Tanzania leo ndio ambao walinunua wale babu zetu kama watumwa na wakarudi kuwafuata wale waliowauzia wale watumwa. Lakini nanyi ndugu zangu wa Kristo, naomba mkumbuke kwamba Yesu kabla ya kusulubiwa alipigiwa kura. Walikuwa wapi wale watu ambao Yesu aliwalisha mkate? Walikuwa wapi wale watu ambao Yesu aliwalisha samaki? Walikuwa wapi wale vilema na wakoma ambao Yesu aliwaponya? Hawakwenda kupiga kura. Hawakupaza sauti zao kwamba mtu yule hafai kusulubiwa. Maandamano ya mtandaoni yamekwisha anza na ndiyo haya tunayoyaona. Kumeanza hashtags zitakazofukuza watalii na wawekezaji nchini kwetu, zitakazofanya watalii waogope kuja kutembea Tanzania, ili hali tunafahamu kuwa asilimia kubwa ya pato la taifa tulilolipata Hivi karibuni limechochewa na utalii. Sasa wamekuja shirika kubwa la habari kusabotage taswira ya taifa letu, kusabotage hatua za uponyaji tunazoenda kuzichukua kama taifa. Jambo kubwa la kujiuliza, vijana tulioleta hili jambo mtandaoni tukawahusisha hadi wasiohusika, mbona tumenyamaza? Vijana viongozi kuanzia ngazi ya mtaa, kata, wilaya mpaka mikoa, mbona mmenyamaza? Vijana viongozi wa vyama vya kisiasa, kwa nini mmenyamaza? Na hata vyama vingine vyote vya kisiasa ambavyo vinafahamu kwamba hii nchi inahitaji amani, kwa nini navyo vimenyamaza? Hii si vita dhidi ya taifa letu? Ni nani atakayekuja kuipambania Tanzania kama Watanzania tunanyamaza? Au ndio bado tunaamini kwamba hii ni vita kwa ajili ya viongozi? Lakini je, Tanzania ni ya viongozi au Tanzania ni yetu sote?